Ya, sasa kuna fursa nyingi sana ambazo zinapatikana kwenye makampuni yetu haya ya simu. Watu wengi wamekuwa wakinipigia simu kuniuliza inakuwaje kuwaje watu wanafanya kazi kwenye makampuni ya simu na wanalipwa. Sasa leo nitaelezea fursa chache sana ambazo zinapatikana kwenye makampuni ya simu. Fursa ya kwanza kabisa kwa upande mfano wa Airtel, sawa. Airtel kuna agents ambao wanafanya kazi hata wapo majumbani, lakini wanapokea mshahara mzito na mkubwa sana. Maagenti ambao wanahusika na kazi hii hapa ya kuactivate hizi menu za SME. Hii ni menu official kabisa ambayo kampuni ya Airtel wameileta. Agent ambaye anafanya hii kazi, yani kazi yako kubwa ni kuhakikisha mteja anapata hii menu. Unampa hii menu ya bei nafuu ambapo ni rahisi hata kumshawishi mtu aweze kuitumia, si ndio? Sasa ukiwa na wateja wako 10 kwa wiki, kampuni kama kampuni inakulipa 36,000. Imagine, hiyo ni hela ya usafiri. Lakini pia mwisho wa mwezi kampuni inakuja na kulipa pia commission kutokana na wateja wako wanavyojiunga vile vifurushi, wanakupa almost 10%. Sawa. Kwa hiyo ni kazi ambayo kwa mfano ukiamua kufocus nayo inakupa pesa na inakupa riziki, inakupa kipato ambacho maybe hujui kukiexpect. Kwa hiyo ukiwa unapambana kwa mwezi unapata wateja 40, it means kwamba utakuwa umekula 36,000 mara 4, lakini pia una commission isiyopungua 405,000. Sawa. Kwa hiyo hiyo ni fursa mojawapo ambayo unaweza kuipata kwa upande wa Airtel. Kama unahitaji na uko interested, naweza kukusimamia, nikakuelekeza, nikakufundisha na ukaanza na kupata pesa kupitia mitandao yetu ya simu. Kuna fursa nyingi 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 sana. Hiyo ni mojawapo. Imagine kuna Voda, kuna Airtel, kuna Halotel, kuna Tigo, kote kuna fursa. Kikubwa ni nini? Ni kuijua na kuanza kuifanyia kazi na kuwapelekea Watanzania kilicho bora bila utapeli, bila shida yoyote. Kuwa ajenti mwema kwa makampuni yetu ya simu yanatupenda sana. Karibuni.